Yo, yes bana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Of course ni siku nyingine tena ambayo tunakuja kusogezeana zile hot zote ambazo za kiburudani ziliweza kuhappen kwenye show ya muziki. Of course ni moja kwa moja kutokea Trace Award Zanzibar. Leo ni tarehe 26 ambako kuna crew ya wasanii kibao ambao tayari wameshawasili Zanzibar kwa ajili ya show au ile tunasema ni ugawaji wa tuzo za Trace Award ambazo zinafanyika pale Zanzibar. Sasa msanii Diamondplatnumz na ile crew nzima ya Wasafi imeweza kuibuka huko Zanzibar, akiwemo Diamond mwenyewe, akiwemo Zuchu na wengineo ambao wameweza kuibuka huko, akiwemo Wasafi Media pia wameweza kuibuka katika visiwani Zanzibar. Diamondplatnumz anakuwa ni msanii ambaye anaenda kuperform katika usiku huo wa Trace Award ikiwa ni mara yake ya tatu, mara ya mwisho aliperform Kigali. Au sio bana? Sasa this time around tuzo za Trace Award inafanyika pale Zanzibar. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea ku happen, vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kuonekana na tumeenda kupata matukio tofauti tofauti kadri ya muda unavyozidi kusogea. Sasa kuna moja ya video ambayo inaendelea kutambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Diamondplatnumz akikutana na mmoja ya msanii ambaye anaitwa Bangali kutokea pale nchini Nigeria na akiwa anamtambulisha D Voice kama msanii wake ambaye anapatikana katika lebo ya WCB. Sasa hili lina maana kubwa sana kwenye muziki, ikimaanisha kwamba anaweza akawapeleka mbali zaidi, akakutanisha na wale malegend ambao wamekuwa wakifanya muziki Afrika. As you know kwamba muziki of course ni biashara, that's why unakuwa una connect na watu tofauti tofauti. Sasa A-list ni kubwa sana ambayo imeweza kuibuka huko visiwani Zanzibar. Sasa watu wamekuja kujiuliza na kuweka doubt kwamba ina maana tu muda mrefu ambao D Voice amekuwa akifanya kazi, ina maana ngoma zake hazijafika mbali zaidi, hazijafika kimataifa. That's why anakuwa anatambulishwa kama msanii ambaye new kwenye game. Mimi nafikia hapo. Hizo ni update chache kutokea Trace Music Award huko Zanzibar. Achia maoni yako juu ya kitu ambacho unakipenda zaidi na unakitamani kukiona kutoka kwenye tuzo za Trace Award ya Tanzania ambazo zinafanyika huko Zanzibar. Mimi naitwa Chris JR Msonoaji, keep enjoy.
Napewa sifa hapa kama
Mshahara uongezeke. Mapato ongezeke. Nimbi.